Urusi inadaiwa kufanya mashambulizi katika mikoa 9 ya Ukraine kwa muda mfupi. Urusi imeendeleza mashambulizi yake katika kile inachokiita operation maalum nchini Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya mikoa hiyo ni pamoja na mkoa wa Kiev, Donetsk na Chernihiv. Jeshi la Ukraine limeeleza juu ya mashambulizi hayo. Katika mkoa wa Kiev, vipande vya mabaki vya drone vilimuua dereva wa lori na kuwajeruhi watu wanne akiwemo kijana wa miaka 16. Nyumba za makazi na majengo ya biashara zimeharibiwa katika mikoa kadhaa, ingawa hakuna majeruhi walioripotiwa hadi wakati huu. Jeshi la Ukraine limesema Urusi imefanya mashambulizi mazito katika mikoa hiyo 9 ambayo kwa kiasi kikubwa imeleta madhara katika maeneo hayo. Hata hivyo, bado haijafanya tathmini hadi wakati huu, na ulikuwa ni usiku wa Ijumaa, na hivyo inaendelea kufanya tathmini ya uhalifu uliofanyika katika nyakati za usiku ambapo Urusi mashambulizi hayo kwa muda mdogo sana. Jeshi la Ukraine limeripoti pia kwamba limefanya mashambulizi katika kituo cha kamandi cha jeshi ya Urusi huko Marino katika mkoa wa Kursk siku ya Alhamisi, ambapo vikosi vyake vinadhibiti maeneo katika mkoa huo tangu mwaka uliopita. Video zilizotolewa na Ukraine zilionyesha uharibifu wa vituo hivyo, huku maafisa wa Urusi wakiripoti mashambulizi ya makombora yaliyosababisha uharibifu wa majengo ya makazi na ya umma. Jeshi la Urusi kwa upande wake limedai limedungua makombora na drone nyingi za Ukraine zilizolenga mikoa ya mpakani. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameonyesha matumaini ya tahadhari kuhusu hali ya kutoharibika ya rais mteule wa Marekani Bwana Trump, akisema inaweza kusaidia kumaliza vita na Urusi. Trump anaweza kuwa mwenye maamuzi thabiti kwetu sisi. Hili ndilo jambo muhimu zaidi. Sifa zake zipo kweli. Ana uwezo wa kumzuia Putin, au kwa usahihi zaidi anaweza kufanya hili, alisema Zelensky katika ujumbe wake wa video. Zelensky pia ameunga mkono wazo la Ufaransa na mataifa mengine kupeleka walinda amani nchini Ukraine kuhakikisha amani ya baadaye na Urusi ikiwa itatokea, lakini amesisitiza hili linahitaji kuwa hatua kuelekea kujiunga jumuiya ya NATO. Pendekezo la Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu kupeleka majeshi ya magharibi nchini Ukraine linaendelea kujadiliwa, huku Zelensky akisisitiza ushirikiano mpana na NATO. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umeripoti kwa usambazaji wa gesi ni salama licha ya Ukraine kusitisha usafirishaji wa gesi ya Urusi kupitia katika ardhi yake. Pamoja na hakikisho hilo kutoka Umoja wa Ulaya, changamoto bado zinayakumba mataifa kama vile Moldova isiyokuwa mwanachama wa umoja huo na Slovakia ambayo ni mwanachama, ambayo imeapa kuichukulia hatua Ukraine kujibu uamuzi wake. Poland ambayo inashikilia urais wa kupokezana wa Umoja wa Ulaya imesisitiza matumizi ya njia mbadala ya mifumo ya kuhifadhi kuhakikisha usambazaji wa gesi unadumu. Mgogoro kati ya Urusi na Ukraine unaendelea kupamba moto na unahusisha mashambulizi makali ya ndege zisizokuwa na rubani, mashambulizi ya kujibu ya kimkakati na juhudi za kidiplomasia ambazo zinaendelea, huku Ukraine ikikabiliwa na uchovu wa kijeshi na mipango mipya ya kimkakati. Msaada wa kimataifa utakuwa muhimu katika kuamua mwelekeo wa vita hivi, lakini inavyoonekana hadi wanajeshi wa Ukraine inaonekana wanaondoka vitani, na hii imethibitishwa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika hotuba yake ya kufunga mwaka wa 2024. Mtazamaji wa The World News, kwa kiasi fulani Urusi bado inaendeleza mashambulizi na jeshi la Ukraine bado kwanza halina silaha za kutosha, lakini pia lina uchovu. Basi endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, tutakujuza mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia, utafahamu mengi ya duniani.